Namba moja, maisha ya Yusufu yanatawaliwaga na kukataliwa. Ukiona unakataliwa sana, wewe usijikatae, una kitu. Wote ambao Mungu anawatafuta ni watu waga wanakataliwa. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hawatarajiwagwi. Baba yake anamuuliza, hiyo ndoto umeiota Yusufu, it means mimi na mama yako pia tutakuwa tuko chini yako, kwa sababu aliota ndoto ya ukubwa. Lakini Yusufu ni mtoto wa ngapi? Yusufu sio mtoto wa kwanza, Yusufu sio mtoto wa pili, Yusufu sio mtoto wa tatu. Biblia yangu inaniambia Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11. Ni mtoto ambaye ni mdogo, ni moja kati ya utoto wa uzeeni. Biblia inasema baba yake alimpenda kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzeeni kwake, akampendea hicho. Lakini ndio anatakiwa kuja kuwa nyota na kuiokoa familia na kuitoa familia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kaka zake wote wanatokea kumchukia. Ni baba yake pekee anayempenda, kaka zake wanamchukia, mpaka ndugu zake wanafikia hatua ya kusema ni heri tukamuua. Akatokea mtu mmoja anaitwa Yuda akasema, oh, kuliko damu ya ndugu yetu imwagike kwenye mikono yetu, ni heri tukamuuza. Anakataliwa. Mara zote mtu ambaye Mungu anamtazama kwa msaada wa familia ndio mara nyingi anapigwa na umaskini kwenye familia, ndio mara nyingi anapigwa na magonjwa kwenye familia, ndio mara nyingi taabu zinamsongaga. Kwa sababu gani? Ni chaguo la Mungu. Sasa kama ni chaguo la Mungu, shetani anainvest nguvu zake zote kuhakikisha apate kile ambacho anatakiwa kupata, kwa sababu akipata yeye amepata taifa zima. Just imagine anapata Yusufu, lakini taifa zima la Israeli linapona kwa njaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye Mungu alimkusudia, alikubali kufuata. Kwa hiyo usibebelee hali ya kukataliwa kwako ikakuweka hapo. Lakini namba mbili, unatakiwa uishi maisha ya mguso. Yusufu mara zote maisha yake yaligusa watu katika eneo alilokuwepo. Maisha yake yaligusa kaka zake. Kwa sababu gani yaligusa? Kwa sababu alikuwa akiona tabia mbaya kwao, anaenda kuripotisha kwa baba yake, na vitu hivyo vikawasaidia ndugu zake kutembea kwenye baadhi ya vitu wakiogopa. Alikwenda kwenye nyumba ya Potifa. Biblia inasema na Potifa akaongezeka na Potifa akabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Lakini Yusufu anaenda jela, anakutana na wafungwa wengine, na siku moja wanaota ndoto, wanafadhaika. Yusufu anawaambia tena, msifadhaike. Ni nini? Wakamwambia tumeota ndoto. Anagusa tena maisha ya kwao, anawatafasiria ndoto zao, anawaambia kwa habari ya kesho yao.